Wa mkoa wetu wa Mara, mkuu wetu wa mkoa kwa jitihada ambazo unaonyesha so far, lakini pia na serikali ya awamu ya sita inaonyesha nia kubwa kabisa ya kuweza kuboresha miundombinu. Sasa mimi na hoja kama tatu hivi. Kwanza, na hii nimekuwa nikilisema Mheshimiwa Mwenyekiti, is either tuna tatizo ya kuwa na reflection ya uhalisia wa bajeti yetu kwa kuangalia historically kwamba tukitenga labda 20 billion kwa jinsi ambavyo serikali inashusha fedha tutakuwa tumezipata na tukalocate kipande, kuliko hivi tunavyosema labda tunajenga kilomita 30. At the end of the day mwaka wa fedha unaisha, tumereceive fedha za kujenga kilomita 5 au 6. Na kama alivyolalamika hata Mheshimiwa Gitele hapa, amepresent manager hapa wa TANROADS. Kwa mwaka wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nao umetuambia mama na bunge likapitisha 42.2 I think billion. Kandarasi zimesainiwa mbalimbali, mikataba mbalimbali. Wakati wa manunuzi mpaka Disemba tulikuwa hatujapokea, hajanunuliwa chochote, lakini ukipitia kiambatanisho namba 7, 8 na 9 tulikuwa hatujapokea fedha yoyote mpaka Disemba. Hapa napoongea tuko robo, tumemaliza nusu ya mwaka wa fedha, tuko robo ya tatu. Tumetoa na makadirio hapa. Sasa connection yangu hapa, makisio yetu ya bajeti 2025/26 yamereflect kwa kiasi gani uhalisia kwa project kwamba kwa mwaka huu wa fedha tulitegemea this much, tuna kazi kiporo kiasi hichi, labda kwa kufuata historia tutakuwa tumepokea kiasi fulani, na labda katika hii ya 2024/25 bado tutakuwa tuna backlog labda asilimia 30 ambayo umeincorporate kwenye budget. Otherwise tutaweka budget hapa, zitaenda bungeni, tutafight mkoa wetu wa Mara upewe fedha, zitapitishwa vizuri, lakini ushushwaji wa fedha unakuwa hauji kwa asilimia 100. Sasa nikataka nipate ka ufafanuzi hapo, budget projection 2025-2026 vis-a-vis implementation ya 2024-2025, sababu tuko robo ya tatu tunaimalizia, tunaenda kumaliza robo ya nne, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. The priority uchaguzi ni gharama, kwa hiyo lazima pia to bear that in mind. Sio tukawa tuna document hapa, mwisho wa siku implementation inakuwa hai reflect the reality. La kwanza ni hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilitaka nipewe ufafanuzi wa kina kwa kuzingatia mtiririko wa fedha ambao umekuwa ukishuka so far. Lakini la pili, na hii nimekuwa nikiliongea, tuna roundabout ya Jembe na Nyundo pale Tarime. Sio rafiki kabisa. Kwenye kila vikao vya road board nakuwa nalizungumzia hili, na kikao cha mwisho hata ukipitia kwenye AOB nilipose na wakasema watashughulikia. Sasa na sasa hivi kuna ujenzi wa barabara Moga Tarime mjini Mogabiri. Pale kuna option mbili. Either ile roundabout kama eneo linatosha iboreshwe iweze kuwekwa vizuri na hata kureflect utajiri tulionao kwenye wilaya ya Tarime, au tuwekewe taa alafu itafutwe sehemu nzuri ambayo itawekwa roundabout nzuri ambayo itareflect utajiri ambao upo ndani ya wilaya ya Tarime au halmashauri ya mji wa Tarime. Lakini pale ilipo mgeni akifika anatatanika, nizunguke nipite moja kwa moja au nifanyeje? Ajali zinatokea nyingi sana. Naomba sana muweze kuliangalia kwa mara ya pili watu wa TANROADS ili muweze kutuokolea ajali ambazo zinaweza kuepukika kwenye ile roundabout ya pale Jembe na Nyundo. Lakini ya mwisho ni uhalisia, tunazunguka na tunashukuru natuwekea taa hapa. Ndugu yangu alitaka kuwa mbinafsi kidogo, akasema wanaoibiwa taa wasipewe, wapewe wengine. Mimi nilikuwa na shauri kama itawezekana, kama tunavyoona kwenye majiji mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilikuwa naenda kule kwetu Susuni kule, nilikuta senta ile ya Kiongera pale wameweka taa kidogo. Kwa hiyo unakuta hata wanaopeleka kufuata viazi nini, malori makubwa yote yanakuja pale. Kwa hiyo unaona anachechemua hata uchumi. Kama bajeti inaruhusu senta zote bila kujali iko kwenye halmashauri za wilaya au halmashauri za mji ziwekee taa, zitachechemua uchumi wa maeneo husika. Ya kwangu ni hayo tu kwa kifupi, asante sana.
Moja, kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Na serikali kwa ujumla na mkuu wa mkoa tumepiga kelele pamoja. Barabara ya Tarime Mgabiri Nyamongo ilisimama kabisa na matusi yakawa mengi. Kwa kweli watu walipoona magreda amerudi pale site, wananchi walifurahi sana. Nimetembelea ile barabara, walifikiri kwamba wanaweka lami ile nyeusi kabisa. Sasa kumbe hao wana grade za mainjinia wanajua. Sasa watu wanaona wanamimina kokoto, alafu hapo ndo kumbe wamefika mwisho. Sasa hiyo engineer Maribe anatakiwa watu wapate uelewa. Wameniambia kwamba wakimwaga zile kokoto pale ilipo na fedha ambazo wamepewa zaidi ya bilioni 2 wataenda mpaka Kimakolele. Na mkandarasi asipolipo tena watasimama. Sasa huku alikuwa simama kelele ilikuwa nyingi sana. Sasa hivi itazidishwa kwa sababu unajua tena special huko mbele na kwaje. Unajua sasa hivi watu wana connect na siasa. Kwa ni kuomba sisi kama RCC, lakini pia na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa Mneki na katibu mkoa, jambo hili mlipe kama ombi maalum kwamba chonde chonde ile barabara isisimame wakati wote kama ilivyoanza. Yule mkandarasi aongeze fedha ili aendelee kufanya ile kazi, angalau afike pale Nyamwaga, alafu wajipange kusawazisha kwenda kule sehemu ya Nyamongo. Kile kipande cha kwenda Serengeti, sisemi kwamba wasifanye kazi, ni vizuri kupanga ni kuchagua, mwenyekiti. Kama kuna uwezekano wakamalizia kipande walichokianza, ile barabara ya Serengeti wasiende kuitifua alafu hawana pesa, italeta shida. Yaani wasianze kuchimba chimba ile barabara watu wakashindwa kupita wakati wa mvua, na huko tunakwenda kuna masika mwezi wa 3 wa 4. Sasa ukienda kuchimba ni bora wasimame, watafute fedha, wafanye wakarabati service road, watu waendelee kupata huduma. Fedha ikipatikana, mkandarasi akiingia aende moja kwa moja ili huduma iendelee kufanya kazi. Lakini nashukuru kwa kweli kwa kazi ambayo sasa hivi inaendelea kufanyika pale na waendelee kufanya mazungumzo. Nashukuru makamu mwenyekiti aliongea na kaagiza, injinia alienda Dodoma. Nadhani mkiweka uzito pia mazungumzo yatakuwa ni mazuri zaidi.
Shukrani za kwa Mama Samia zipigiwe makofi.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo nipongeze. La pili ambalo nataka nizungumze, unajua hii barabara ya kipande kinachobaki kutoka Tarime mjini kwenda mpaka Mugabiri kilomita 9.3, alafu kuanzia Nyamongo kuinuka kwenda Serengeti Mgumu. Nimeona wanasema ni manunuzi yanaendelea. Lakini mwenyekiti, mwaka umeisha tangu ameanza kuzungumza hapa manunuzi. Sasa bado tuambie ile shida ni wapi? Kwa sababu ameanza tangu mwaka jana kwamba manunuzi manunuzi mpaka leo barabara haijaanza. Na yule bwana alienda, wananchi wale wametoa eneo, nakumbuka. Ni wananchi wa Serengeti wametoa eneo la kwao bila malipo, na wanatarajia kwamba mradi ukianza, na tulipeka maombi kwamba ile eneo ambalo limetolewa wajenge majengo ambayo kama ambavyo wanajenga hapa Mugabiri. Kule eneo ile kata ambayo wamepata wametoa eneo la bure, wakikamilisha majengo yarudishwe serikalini, watapata kituo cha afya, watapata sekondari advance kadi ambayo wametafuta, lakini kwamba haijaanza. Sasa manunuzi hii ni vizuri tukaambiwa itachukua muda gani mpaka manunuzi haya kukamilika. La tatu ni ombi. Niliuliza huko kwenye ukumbi huu kwamba sisi utaratibu wa wanaoiba taa ni watu wa Tarime mjini na Bunda na Musoma. Tarime vijijini pale kwa Maswa hatuibi taa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna watu wanaiba taa, hao ambao wanaiba wasipewe taa. Taa weka hapa kwa Maswa, weka njia kwenda Nkerege, tunahitaji taa. Kwa hiyo engineer tuambie, mwenyekiti alishaahidi kwamba taa zinawashwa hapa kwa Maswa ili watu wafanye biashara usiku na mchana. Nataka nijue nini kwa namna gani ambavyo huu mpango unatekelezwa. Maana kwenye bajeti hapa sijaona akitaja mpango na bajeti ya taa kuweka pale kwenye maeneo yale. Lakini
Uko vizuri, hongera sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi alizotuletea katika mkoa wetu wa Mara na hasa katika sekta hii ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Nimekuwa kwenye hiyo kamati kwa muda mrefu, sijabadilishwa. Nimekuwa nikizisoma hizi barabara ambazo zimesemwa hapa, Mugumu Sanzati, lakini Musoma Busekela na barabara zingine ambazo ziko kwenye mkoa wetu. Mimi naungana na wewe kwamba serikali iko kwenye jitihada kwa ajili ya kuhakikisha barabara hizi zinaisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani na wewe pamoja na Rais mweke alama ya kumbukumbu kwamba ulikuja mkoa wa Mara na barabara ambazo kwa muda mrefu zilikuwa hazijakamilika na zimekamilika. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako hiki Nitoe azimio la kuiomba serikali barabara za mkoa wa Mara ambazo zimekuwa zinasuasua zipewe kipaumbele ziweze kukamilika. Hivyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu mwingine ni kwa ajili ya halmashauri zetu. Tunatambua kwamba wanaotoa kodi ni wananchi. Wananchi ndio wanatozwa zile kodi kwa ajili ya mambo mbalimbali zikiwemo na barabara. Kwa hiyo halmashauri zile ambazo hazijatoa pesa, hazijatenga pesa kwa ajili ya kukamilisha au matengenezo ya barabara, basi kupitia kikao hiki tuwaambie, tutoe azimio ili kusudi watenge fedha barabara ziweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nampongeza sana pia meneja wa TANROADS mkoa wetu, anakusaidia sana, anajituma sana kuhakikisha barabara za mkoa wa Mara zinaendelea kuimarika. Sijui taarifa wanazipataje pale ambapo barabara imekatika, barabara ina shimo, barabara ina changamoto. Niliwahi kuona naibu waziri wa miundombinu, I mean ujenzi na uchukuzi, anafungua app, alizindua ili kusudi wananchi watakapoingia kwenye ile app wakikutana na shimo kwenye barabara, wakikutana na barabara imekatika, wanaingia kwenye ile app, wanatuma taarifa kwenye mfuko wa barabara. Sasa sijui kwa mkoa wa Mara kama hiyo app wananchi wanaijua, sijaelewa hilo. Na kama wanaijua, je, ina perform, inafanya vizuri au haifanyi vizuri, sijajua. Lakini kama haifanyi vizuri, niwaombe mtoe elimu ili wananchi waweze kujua, tutunze barabara zetu, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa pesa nyingi za matengenezo ya barabara ili kusudi barabara ziweze kupitika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Barabarani, mimi nadhani tulipaswa tuwe na technician kamili ambaye muda wote ni kuzicheki, kwa maana kwamba taa ikipata shida leo, kesho hao wamefahamu. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mara nyingi wanaohusika nazo ni watu wa TARURA. Wakipita tu wakiona taa imezima, wanaandika kwamba hapa taa ni mbovu. Lakini unaweza ukashangaa siku moja ukapita hapo hapo ambapo leo taa imezima ukakuta inawaka. Ukija kuuliza unaambiwa vijana, watoto walikuwa pale wanagonga gonga, taa ikafanyaje? Ikawaka. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta ni loose connection tu inasababisha na hiyo ni kwa sababu haina mtu kamili ambaye au technician anayepita na kukagua. Na kama ni ushauri wangu, kila halmashauri ilipaswa iwe na technician ambaye kazi yake ni kuangalia, ni kupita kila mara na kuangalia hizi taa. Na wakati mwingine unakuta taa imezima, inahitaji tu matengenezo madogo sana, lakini tunaikondemu kwamba hapo hakuna taa, lakini sababu ni kwa sababu hakuna mtu kamili anayeshughulika naye.
Hiyo tumechukua moja kwa moja. Next, utekelezaji huko. Next time tukute taarifa ya utekelezaji. Next.
La pili, nitaka tu kufahamu miaka ya hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana nimeangalia kuna ujenzi wa daraja la Suguti na kule Grumeti. Madaraja mawili yamechukua 4.9 bilioni ambazo ni fedha nyingi sana. Katikati hapa miaka hivi karibuni tulianza kusifia kwamba upo ujenzi wa madaraja kwa kutumia mawe ambao ni ujenzi ambao unachukua almost 30%. Sasa mimi nataka kufahamu baadaye ule ujenzi wa kutumia mawe mliona haufai au una shida gani? Na kama unafaa kama mlivyosema, mbona usiendelee
Hilo na kujibu uende kwingine. Mawe ni kwenye barabara ambazo hazibebi uzito mkubwa. Hizo zinatarajiwa kubeba uzito mkubwa, ndio maana zinahitaji ujenzi wake na usanifu wake uwe wa viwango vya hali lakini yale ya madaraja ya mawe Ni haya ya barabara za kawaida, utarajii kupita gari la tani 30 40.
ya juu?
Next.
Asante. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la uwanja wetu wa ndege. Hili swala la uwanja wa ndege mimi nafurahi kwamba walau tumemlipa huyo mtu bilioni 2, anaendelea, lakini soon atasimama. Atasimama kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ukisoma hapa katika bilioni 35 ameshalipwa sasa, maana yake jumla ni bilioni 10. Lakini kazi aliyofanya sio chini ya bilioni 18. Kwa hiyo mimi naamini kwamba soon atasimama. Kwa hiyo hapo tunahitaji kuweka msisitizo. Sambamba na hilo, kuna swala la fidia ya hapo hapo kwenye wale watu. Tunashukuru kwamba kuna 3.9 ambazo zimetoka kwa ajili ya wale watu wa Nyasho, lakini watu wa bondeni hapa kwa maana ya Kamnyonge, na kuna complaint kubwa kwa sababu nyumba zao zimewekewa X na mpaka saa hizi haisemekani wala haijajulikana kama watalipwa fidia lini. Labda na hilo watatusaidia. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu uwanja kuna eneo moja, component moja ambayo haijazungumzwa kabisa, jengo la abiria. Sasa huu ni uwanja wa ndege wa mkoa na ni uwanja ambao naamini kwamba kati ya viwanja vya kimkakati ni pamoja na hiki kiwanja. Kwa hiyo kama hatukuweka azimio la pamoja, maana yake ni kwamba tutamaliza uwanja, tutakuwa na runway peke yake, lakini jengo la abiria halipo. Hasa ukikonsida kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ule afadhali yalikuwepo yale japo ya wasiwasi yalikuwa huku, sasa tunahamisha kule.
Hiyo hoja tumeshaielewa vizuri, asante. Jenga hoja nyingine kama ipo au swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani za kwangu ni hizo, nakushukuru sana.
Haya, asante. Majibu. Lakini sasa tumesema tutoke huko na yenyewe iende serikali kuu ili ipate fedha na mkandarasi mmoja kwa nani yote. Na tulipofikia ni kwamba tumeambiwa muda si mrefu na yenyewe itakuwa imetangazwa ili watu wanaobidi wajitokeze. Jingine labda nizungumzie kidogo. Yote yamekaa vizuri. Haya, next. Katibu, naona hoja hii ya TANROADS tumeimaliza, si ndio waheshimiwa?